Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Maria Sarungi ni moja ya wanaharakati maarufu hapa nchini Tanzania, lakini ni mwanasheria mbobevu kabisa. Maria Sarungi ameamua kuchapisha chapisho katika mtandao wa Twitter katika akaunti yake kuhusiana na kufungwa kwa wanasiasa na pamoja na kupotea kwa baadhi ya wanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Maria Sarungi alianza kuandika hivi: tusiache hata siku moja kuwasemea walionyimwa kauli. Akaweka hashtag stop abduction Tanzania, akaweka hashtag nyingine free all political prisoner in Tanzania. Akaendelea kwa kuandika haki ya kuishi na uhuru wa maoni ni haki za msingi za binadamu. Kuwapoteza na kuwafunga watu kwa kisingizio cha kukerwa na maoni yao ni uovu mkubwa. Lazima utalipa uovu huo na malipo ni hapa hapa duniani. Akaweka hashtag tutaelewana tu, akaweka hashtag free Deusdedith Soka, akaweka hashtag free Dr. Slaa. Hayo ni maoni ambayo Maria Sarungi ameamua kuchapisha katika mtandao wa Twitter, akiwaambia kwa Tanzania inabidi iwe ina uhuru wa kuongea na kutoa maoni, lakini pia waache kuwashikilia wanasiasa ambao wanakuwa wanakosoa. Lakini pia hajatuambia ni hii posti imemlenga nani, kama ametupa jiwe gizani hivi, hajamtaja ni nani moja kwa moja. Lakini pia kama ilivyo kawaida yetu, tunapitia katika sehemu ya maoni, napita katika sehemu ya kuandika ujumbe hapa. Namuona wa kwanza anaitwa Mwaura anasema so sad. Wa pili anaitwa Santi anasema King Kong. Wa tatu anasema kutofautiana kwa maoni haifanyi watu kuonekana ni wabaya. Hapana, kwa nchi inavyoamini demokrasia, ubaya ambao unatendea watoto wenzie, ipo siku utaulipa zaidi, hata kama haitatokea kwako, ila kwa kizazi chako lazima kita happen. Papi anasema da, najua kalma italipa aliyefanya haya mateso siku moja atajuta, kwa sababu nyuma ya mateso ya hawa watu kuna familia zinapitia mateso sana. Ni yeye anasema kwenye law of nature wasomi wengi walisema nature haiwezi kupa kila kitu unachokitaka, na uumbaji wa Mwenyezi Mungu kila mtu ana tofauti yake dhidi ya mwingine kiakili na utendaji. Wengine kila dakika wanakosea. Pamoja na haya, Mungu hajawahi kubagua. Wewe ni nani uteke, utese au uue? Akatengo anasema kinachofanywa na serikali ni kinachofanywa na serikali ya huyu katili ni kutengeneza uoga kwa jamii kwa njia ya kuteka, kupoteza na kuua maelfu ya wapinzani wa serikali yake. Haki haiwezi kujengwa kwa hofu, bali kwa kushughulikia mizizi ya matatizo ya jamii. Mwaka huu ndio mwisho wa ukatili huu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umeweza kutoa katika mtandao wa Twitter katika chapisho ambalo Maria Sarungi ameweza kulichapisha muda mfupi kutoka sasa katika mtandao wa Twitter, ambapo akidai free soka pamoja na free Dr. Slaa, lakini pia ameweza kuhimiza kuwepo kwa haki hapa nchini Tanzania, hasa kwa upande wa siasa. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Tukutane katika jukwaa la ulimwengu wa siasa. Bye bye, tukutane wakati ujao. Kwa heri.